Halo, nakusalimu katika jina la Bwana Mwokozi wetu Yesu Kristo. Jina langu ni Bishop Mgonja wa kanisa la Arusha Praise Center. Siku ya leo nataka nikukumbushe juu ya mtu mmoja ambaye nilimuona kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati sura ya 4. Kitabu cha Mambo ya Nyakati kuanzia sura ile ya kwanza ilikuwa inaniboa nikisoma, naona tu majina ya watu, fulani akamzaa fulani, fulani akamzaa fulani, fulani akamzaa fulani. Lakini kwenye sura ya nne nakutana na mwanamke mmoja ambaye alikuwa na watoto wake, na mmoja wa watoto wake alimuita Yabesi. Anasema huyu mtoto wake alikuwa ana heshima kuliko ndugu zake, alafu mama akamuita Yabesi akisema ni kwa sababu nilimzaa kwa huzuni. Kwa hiyo Yabesi maana yake ni aliyezaliwa kwa huzuni. Na ukiendelea kidogo pale, huyu aliyezaliwa kwa huzuni anayeitwa Yabesi, tunaona anafanya maamuzi magumu ya kumlingana Bwana. Mstari wa 10 sura ya 4, Biblia inasema Yabesi akamlingana Mungu, Bwana Mungu wa Israeli, akasema yafuatayo: Bwana unibarikie kweli kweli. Jambo la kwanza.